Katika compound ya nyumba za serikali inayolindwa masaa 24, ina block nyingi nyingi, na block nayokaa mimi inalindwa kama zinavyolindwa block nyingine masaa 24. Lakini watu wenye silaha walinifuata nyumbani kwangu kwenye compound ya nyumba za serikali. Getini kunalindwa muda wote, siku hakuna walinzi. Kwenye block kunalindwa siku zote, siku hakuna walinzi. Mbele ya block yangu anakaa naibu spika na kuna askari polisi nje si masaa 24, siku hiyo hakuna askari polisi. Kuna CCTV kwenye block nayokaa haijulikani iliko, na nilimiminiwa risasi 16 na wakaondoka, hawajulikani walipo, hawajulikani. Na 16 kati ya hizo zilinipata. Saa 7 mchana nyumbani kwangu, nje ya nyumbani kwangu. Sasa ni vizuri tunapozungumzia nyumbani kwangu, ni vizuri tukaelewa, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba nyumba ninayokaa ni sehemu ya nyumba za serikali, ni nyumba niliyopangishiwa na bunge, kwa sababu pamoja na kuwa mbunge vile vile mimi ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya bunge. Wakenya, Kiswahili chenu ni cha mashaka mashaka. Mimi ni the chief whip of the official opposition in parliament. Kwa bunge limenipangishia nyumba katika compound ya nyumba za serikali inayolindwa masaa 24. Watu, kikundi cha watu wanaosema wanaitwa hawajulikani, walichukua bunduki za vita, sikupigwa risasi na bastola, walichukua bunduki za vita wakanifuata bungeni. Ilikuwa kipindi cha bunge. Nilipotoka bungeni wakanifuata bungeni mchana, kutoka bungeni mpaka nyumbani kwangu saa 7 mchana kwa lengo la kuniua. Kwa mara ya kwanza hiyo imetokea. Na walipokuja wakiwa na gari wakachukua silaha zao, na kwa dakika chache nilimiminiwa risasi nyingi. Walioangalia gari yangu wanasema katika historia yote ya bunge la Tanzania na katika historia yote ya kisiasa ya Tanzania haijawahi kutokea, ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu au kikundi cha watu kuchukua silaha bunduki kwa nia ya kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu ya msimamo wake wa kisiasa. Ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu yeyote au kikundi chochote kuchukua silaha na kupanga njama za kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu mambo anayoyazungumza ndani na nje ya bunge hawajulikani walipo, hawajulikani ni kina nani. Na katika kipindi kilichofuata, serikali ya Tanzania pamoja na jeshi la polisi lilifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba watu hawataji jina la Tundu Lissu. Nimeona kuna bwana pale amevaa tisheti imeandikwa Pray for Tundu Lissu. Ukionekana nayo Tanzania leo, kuanzia hiyo tarehe 7 mpaka leo, ukionekana nayo Tanzania umevaa hiyo Pray for Tundu Lissu, unakamatwa na polisi, unawekwa ndani. Kwa mara ya kwanza, mimi ni mwanasheria, wakili na ni rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Nilikuwa sijui kwamba kumbe kuna nguo za aina fulani fulani ukizivaa ni kosa la jinai. Tumefahamu baada ya tukio hili.